Since naanza kuchana wana kitano walipinga sana, siku hizi wanasema ninavimba kinoma kama dege la Obama. Nimeshakuwa so tena ndama na chana rappers wenu wanashindwa shona, huni zaidi ya unyama. Mi na mziki kufa kufana kama Nyando na 26 number, Marekani na Obama, malaya na bonge la bwana. Okay, sasa leo kimomana sagadeng, wanangu ni mizengo wamepinda, kujua kunyongo sijikute pusha. Hey why Buddha jela leo shajiona nyampala, Yanga lota cheza mkuda Simba ukiuliza natoke wapi ni Uswazi, eti naitwa nani mimi ni hoti pimo pate dozi mala naweza panda vipi bila ngazi. Hey, si ndo wale wao ni tulopanda ndege bila hata kutumia mbegu.
Yo, mimi naitwa Kasamalu by the way, leo from the MIC niko na Hot Kid.
Yes.
Niko na mwana ambaye hip hop kwake ni kitu ambacho pengine amezaliwa nacho kukifanya kuburudisha Watanzania. Ana uwezo wa kipekee, kwangu mimi namuona ni best rapper kwa hivi sasa. So hata wewe ambaye unamsikiliza hapa pengine utahitaji kumsikiliza uwezo wake ili uweze kufahamu kwamba je, katika rate ya 100 utampa rate ya ngapi? Mimi binafsi nimempa rate ya 99 kwa sababu moja iliyobakia jamaa hajui kubana pua. Kwa hiyo nimemtoa tu moja kwa sababu hajui kubana pua. By the way anachana hip hop. Mzee ni aje?
Kama kawa mzee, unyama sana.
Uko poa?
Ile ile.
Hip hop huwaga ni mtindo fulani hivi, ni unyamwezi, macheni mengi nini kama kina Quavo tunavyoona nini.
Inategemea na unavyowasilisha. Yani inategemea na wewe unavyowasilisha kwa sababu hii muonekano ni wewe tu. Looking yako ambavyo utahitaji kuiweka kwa sababu kuna watu wengine hawako hivi kama nilivyo mimi. Umeshaona. Utakuta kina Quavo wako design kwamba wanyama, umeona kuna watu wengine wako normal tu kwa ni wewe tu design ambavyo utavyotaka kuwa.
Okay. Na ukiwa mtaani unakuwa na vibe hivyo.
Inategemea.
Kwa sababu nilikuwa najiulizaga sometimes mnapovaa zile nguo za show na mtaani pia mnatembea hivyo hivyo.
Sababu kuna inategemea, sio sehemu zote. Sehemu nyingine si unajua bwana, kama kwetu Swahilini kule kutembea hivyo napo inakuwa lazima macho yawe mengi, yani watu washangae, unajua zile. Yeah.
Kwa hiyo unavaa kutokana na sehemu husika.
Kwa sasa hivi kwa kuwa bado hatujajipata, kwa tunajaribu kulingana na maeneo, si unajua. Yeah.
Kuna mtu anaweza akasema we role model wako ni Young Lunya. Unakuwa unamjibu vipi huyo mtu?
Hapana.
Role model wako sio Young Lunya.
So Young Lunya.
Role model wako ni nani?
Dase kibongo bongo. Kibongo bongo, kibongo bongo bwana, mimi naweza nikasema ni brother wangu.
Nani?
Anaitwa Mothag.
Mathag.
Mothag. Anafanya harakati ya.
Ni lakini sio maarufu bado.
Sio maarufu ila naweza nikasema hivyo kwa sababu ni bro wangu, yani tumbo moja. Yeye ni wa kwanza, mimi wa mwisho.
Wow.
Yani si katika familia yetu tuko wawili. Umeshaona ya. Kwa katika ile makuzi ya kukua kua, kukua kua, kwa namuona design kwamba anachora, unajua ile modi kiskuli unamkuta bro anachora, unajua anachana huko ndani, unajua zile. Kwa hiyo ikanipelekea ile kitu mpaka nikajikuta na mimi nimeingia katika music. Yeah.
Pengine kuna mtu anaweza akawa anajiuliza sasa hivi, wewe hapo ushawahi kupokea maybe comment ngapi za watu kukwambia kwamba unafanana na Young Lunya
Kwenye nini sasa, muonekano kwenye kuchana?
kwenye hip hop, kwenye kuchana?
Hizo zinatokea kama zinatokea kwenye kujitafuta, naweza kusema
Kwenye rate ya 100 unaweza ni rate ya ngapi unatoa max kwamba watu wamekufananisha na Young Lunya?
kama kwenye 70 fulani hivi, lakini inakuwa mi kwangu mimi naona kawaida kwa sababu ni mwanamuziki mzuri, anafanya kitu kizuri, mkubwa, umeshaona. Kwa hiyo naona kawaida, umeshaona. Yeah.
Okay. Kitu gani huwa kinafelisha wanamuziki wa hip hop kuchelewa kupata platform kwenda mjini zaidi compare na Bongo Flava?
Mi naamini ni kuto kujiamini. Unajua ni kuto kujiamini, mtu kuhisi kwamba unajua unakuta kuna mtu ana kitu kikali anaweza akakiwasilisha, lakini anawaza kwamba hivi nikifanya hiki kitu watanichukuliaje? Unajua zile hivi kweli ni shoot video labda, yani niseme tu ni hivyo, kwenye ni confidence tu, unajua, kwa sababu kwenye ukiangalia kwenye hip hop na wasanii wa au wengine naweza kusema kwa au ambao Bongo Flava ni kawaida kuanzia, yani ni tofauti kuanzia muonekano, kuanzia wanavyowasilisha vitu vyao, umeshaona.
Yeah, na ndio maana unakuta kwenye hip hop mara nyingi watu unasikia hip hop hailipi, hip hop sijui haina hela.
Yeah, ni is it true hip hop hailipi?
Ni wewe tu, mbona Lunya apiga mahela eh? Ni wewe utavyoipeleka yani game yako, yani utavyoifanya hip hop yako na ndivyo watu watavyoipokea. Yeah.
Okay. Sawa, ni udhaifu gani upo katika muziki wa hip hop ambapo unapelekea pia muziki wa hip hop usiende international Tanzania?
Oh,
Au ni uwekezaji? Wawekezaji bado hamjapata.
naweza nikasema ni uwekezaji na watu kuamini. Unajua Tanzania watu wamejiwekea sana akilini kwamba mziki wa hip hop hauna hela. Yaani turudi pale pale, wamejiwekea kwamba hauna hela. Kwa hiyo kutokea mtu kuwekeza kabisa kwamba nawekeza katika huyu msanii wa hip hop inakuwa ni ngumu. Umeshaona, ni wachache sana, ila katika 100% yani ni wachache sana ambao unakuta inawekwa 100% mtu kuwekezwa katika hip hop. Mfano mfupi unaweza ukaongelea labda, natoka nje kidogo, unaweza ukaongelea labda Mkubwa na Wanawe. Kulikuwa kuna makundi mengi sana, yani kuna wasanii wengi sana pale, umeshaona, lakini wengi walikuwa wana base katika mziki ambao wanahisi ni rahisi Mkubwa kuweza kumwaminisha. Umeshaona, mi nimepita pia, yani mi nimepita pale, yani nilikuwa na chana, unajua na chana na chana na chana, lakini ile kuwakilisha sasa, yani kwamba kuaminisha, yani kwamba hadi aweze kukutolea macho au watu kukutolea macho, siongelee kwa ubaya, lakini inakuwa ni ngumu sehemu nyingi sana.
Mkubwa na wanawe?
Umeshaona, yeah. Kwa Tanzania inakuwa ni ngumu yani.
Okay.
Yeah.
Sawa, na niambie kuhusu kitu kimoja.
Yeah.
Muziki wa hip hop umeonekana ni muziki ambao zamani ilikuwa ni mgumu sana, ila nyinyi mmekuja kama kulainisha, mfanye ile hip hop ya kina Sugu enzi hizo, kina Farid Kubanda.
Kwa sababu mziki unabadilika kila siku.
How?
Yani kuna sasa hivi zinatoka hizi trap, twister, unajua zile wanajaribu watu kuregeza kuweza kwenda sawa na mziki unavyohitaji. Umeshaona. Mimi hiki kitu kinaongeleka, lakini ni kipo kwenye uhalisia. Yani unakuta unaambiwa unaimba mziki mbona unaimba ngumu sana. Umeshaona zile kubumkubaa, na kweli unakuta hazipewi sikio sana. Umeshaona, tofauti na huu mziki wa trap au twister au ukiregeza kidogo mziki wako wa hip hop, kwa sababu pia na vizazi, kwa sababu watu wanabadilika, watu wanakuwa wanabadilika. Umeshaona.
Yeah, okay. Sawa, niambie kuhusu kitu kimoja sasa hivi ambacho unahisi ni investment gani ambayo nyinyi mnatakiwa mpate kwa wadau ili muziki wa hip hop uende international?
Kupewa sikio tu, na nashukuru kwamba unaanza kunini, unaanza kitu kizuri kinapendwa, yani ukifanya kitu kizuri watu wanakipokea. Kwa hiyo ni hivyo tu, mimi na imani kupewa sikio na hivyo ma brother au wadau ambao wanafuatilia, wanaona, waweze kutusupport, kutushika. Umeshaona. Kwa mimi na imani ni umo sana.
Okay. Sawa. Nataka nikuulize kitu hiki kimoja ambacho watu wengi wamekuwa wakipata sintofahamu when it comes about muziki wa hip hop.
Yeah.
Ili muziki wa hip hop mtu atoboe lazima mdisi mtu. Diss tracks zinakuza sana muziki wa hip hop. Is it true?
Hapana, mimi siamini katika hiyo. Mimi naamini kitu kizuri, yani mziki mzuri unaenda. Japokuwa hiyo mimi nadhani ni shortcut, yani kwa yule mtu ambaye anataka shortcut. Kwa sababu mimi nimeshakutana hata na watu kibao kwamba oya, bwana unafanya, unakuta mtu anakucheka kabisa hata interview au mtu yoyote yule kwamba oya, tutafanya hii kitu. Hebu mponde huyu mtu. Yaani ili mradi tu kwamba uweze kudisi ili kitu kiweze kwenda. Kwaona tunakuta tunaenda pale pale kwamba ni shortcut, kwa sababu Tanzania wamekalili humo. Umeshaona, yani kwamba ni kiki ili kitu kiweze kwenda.
Okay.
Umeshaona, kile kitu kizuri kinaenda.
Okay.
Unaona muziki mzuri tu.
Okay.
Yeah.
Sawa. Na niambie kuhusu kitu kimoja. Investment ambayo umeifanya kwenye muziki wako mpaka hivi sasa, isharudi hata robo ya pesa yako?
Yeah. Hapana.
Kila siku unakuwa unatoa.
Yaani kurudi mimi na imani kwa sasa hivi ni bado.
Una muda gani katika muziki wa hip hop kwanza kufanya ile serious?
Serious, serious mimi naweza nikasema mpaka sasa hivi kama miaka 4 hivi. Yeah.
Hujaipata hata ya 100,000 hivi ya show?
Hela inapatikana, yani inapatikana ni. Yaani hela inapatikana, ila unakuta kwamba kwa nilivyo vitu, maana mimi na mangoma mengi, kwa ninavyovitoa unakuta ni Na nimetoa vitu vingi, umeshaona. Lakini kuweza kusema kurudi kwa vile ambavyo mimi nahitaji ni bado.
Okay.
Umeshaona, ila kupata hizo 100,000 laki ngapi zinapatikana of course.
Unazipata za kutosha.
Hiyo kidogo tunashukuru Mungu.
Okay.
Yeah.
Na challenge kubwa ya nyinyi maybe ambao mnajitafuta waga ni nini hasa? Kinachofanya yani msingize sana hela kwenye show ni kwamba watu wanakuwa hawasikii hivi, na katika maeneo ambayo nyinyi mmekulia.
Maeneo ambayo tumekulia.
Maybe ukifanya show nini hamjazi maybe.
Mimi na imani katika kitu chochote kile, sio huku tu. Yaani kitu chochote kipambanie, mimi na imani kipambanie, kitapofika hatua fulani hayo malipo au watu kujaa itawezekana. Hizi mtu akakucheki tu anahitaji uje katika labda baa yangu, au unahitaji uje katika labda kuna tamasha uje ufanye. Kwa sababu huyo mtu pia anahitaji kurudisha hela yake ambayo kaandalia hilo swala. Umeshaona? Sasa ikiwa kwamba wewe akuite tu alafu kuna watu ambao wameshatutangulia wakubwa, umeshaona, inakuwa uongo. Kwa mara nyingi unakuta ndio hivyo tunajikita kwamba kwenye hayo mashindano labda au hivi huko tunajikita. Umeshaona sana, kwa sababu ukitaka usubirie kwamba eti niandae show Dar es Salaam labda, yani hii show Dar es Salaam watu wajae rudi hela, uongo. Na utasubiria, yani utasota, yani uongo. Ila fanya vitu mangoma, kama una imani itafika tu, iko huko itafika, yani ipo siku.
Okay.
Na mimi na imani.
Una imani hiyo?
Yeah.
Okay. Sawa, pengine kuna record label yote ambayo ishawahi kutafutaga mfanye kazi?
Kama ku sign tuseme au
Hata ndogo tu hizi record label ndogo nini, just the normal things. Zishawahi kukutafuta maybe?
okay. Nilikuwa kwetu studio.
Kwetu studio ya ule Mwindi?
Yeah, Traveler.
Ni wale Mwindi anaitwaje?
Safiri.
No, sawa. Kuna mmoja Wanene, nikajua Wanene, yeah.
Wanene, no, sio Wanene. Nilikuwa kwetu studio. Nilisaini pia mkataba wa miaka 3.
Ukaishia wapi?
Shaona. Naweza nikasema kwamba hapa kati nilikuwa nipo kimya sana. Yani niliachia tokea nilivyoachia, nilikuwa naachia back to back labda zile nazima sijui breakdown songo mbingo, umeshaona. Lakini kati nikawa kimya kwa sababu ya hivyo kusaini mkataba chini yao, umeshaona.
Na umeishia wapi?
Naweza nikasema kwamba ni vile kwamba kuwa tofauti na makubaliano. Kuwa tofauti na makubaliano ambayo unatarajia, kwa sababu kila msanii ambapo ana, yani msanii yote akiwa anahitaji kuwa sehemu, kwamba anahitaji labda nifanye iwe urahisi au kurahisisha vitu vyangu ambavyo navihitaji vya sanaa kuweza kufika sehemu fulani, umeshaona. Hii siongelei kwa ubaya, lakini sio pale tu, sehemu nyingi, kwa sababu hii imeongeleka sehemu tofauti tofauti na wasanii tofauti tofauti, kwamba unakuta unaenda sehemu alafu unakaa labda miaka au muda kadhaa kuweza kutambulishwa, umeshaona. Huku ukiwa ukiangalia kwamba umri unaenda, watu wanahitaji vitu, umeshaona. Kwa unakuta kwamba na kuna kazi ambazo umesha rekodi, unakuta kwamba da, hebu ngoja nifanye, kama ilikuwepo au ilipangwa, basi na imani kwamba wataweza kuniona, umeshaona, watu wengine, umeshaona.
Okay.
Ila kwa sasa ninavyoongea sipo chini yao.
So kilichokufanya utoke ni wewe uliona kama mambo hayawezi kwenda kwa muda ambao unataka wewe mambo yaende.
Ya, naweza nikasema ni hivyo.
Lakini pengine ungesubiri maybe unahisi ungefika na nili same.
Pawe na naniu pia, pawe na ile kwamba unajua kwamba ikiwa imeshapangwa labda siku kwamba mnashuti labda tarehe 28, alafu ile siku labda inapitishwa, umeshaona. Alafu unajua sisi watoto wa kimaskini tunategemea kwamba tunategemea mziki kupata 200 300. Kuna watu ambao unawacholea, umeshaona. Kuna vishow vya hapa na pale, umeshaona. Vingine hata vya kuomba kwamba nahitaji kwenda kufanya pale, lakini sasa unakuta wewe unajua mazingira ya kuweza kusaini sehemu, umeshaona. Kuonekana tu au kwenda tu kwenye tamasha inakuwa ni uongo, umeshaona. Kwa hiyo inakuwa sasa yani changamoto, yani Kwamba sasa sawa nimekaa, unatarajia labda kesho nita release kitu fulani au watanitambulisha, lakini bado inakuwa sasa cheche.
Changamoto.
Umeona? Na hauna, yani unajua ile kwamba ukishaonekana umesaini sehemu fulani, kuna ile wasanii wenzako au baadhi ya sehemu kuchukuliwa tofauti. Unaweza kuonekana kwamba Hot Kid sasa hivi, Hot Kid wa sehemu fulani kwamba like ana hela, wa moto, alafu kumbe hauna kitu chochote.
Wa moto.
Yani kwamba ni vile vile design unalia shida.
Kwa hiyo ukubahatika kushoot chochote kile?
Ya, sikubahatika kushuti.
Even one video, audio ku record nini?
Audio nilikuwa na record na imenipa nguvu ya kuweza ilinipa nguvu kuweza kusema labda kutoka, kwa sababu mimi nilisaini mkataba pale ikiwa kwamba nina ngoma zangu tayari. Umeshaona? Na hata na niko chini yao nilikuwa bado na rekodi mangoma. Yani hapo na rekodi na rekodi na rekodi, lakini ilikuwa ni chini yangu, yani mimi mwenyewe na rekodi mimi mwenyewe, yani mimi mwenyewe, kwa sababu yani tuseme kila kitu nilikuwa na rekodi kwa gharama zangu.
Gharama zako mwenyewe.
Kwa hiyo ikawa haijanipa ugumu wa kuweza kwamba kunishikilia eti kwamba nimetoka kurudisha gharama au sijui namna moja au nyingine, haikuwa haijanipa ugumu. Umeona? Na naweza nikasema kwamba asilimia kubwa sana nilikuwa nao kwenye upande wa video. Umeshaona? Ya, kwa sababu kwetu studio inajulikana kwamba inahusika sana na video.
Okay.
Umeshaona? Ya.
Na mkataba wenu ulikuwa na thamani ya shilingi ngapi maybe?
Yani kiaje?
Yaani general ni kwamba iwapo angekushutia video ungeuvunja, ingekuwa sasa na shilingi ngapi ungetakiwa ulipe?
Hapo sasa inategemea na gharama ambazo wewe ulizokopa zimetumika juu yao nyuma, kwa sababu kuna asilimia ambazo zilikuwepo baina yangu mimi na wao.
Kwa ajili ya kukubrand. Yeah. Okay. Okay.
Kwa hiyo ikanipa nguvu pia hata na hapo nilisema kwamba ilinipa nguvu kwenye mimi kuvunja, kwa sababu gharama zote nilikuwa nimetumia juu yangu. Ya, yani kwamba kama kuna ngoma nilirekodi korabo mimi mwenyewe nilifanya. Kwa hiyo mimi nilipeleka tu kazi.
Okay.
Hatukuanza media tour, hatukuanza kitu chochote, bado hatukuanza.
Okay.
Ya, wala video kushoot.
Nice. So tumalize na haya alafu tuje kuingia katika kutumjua kabisa Hot Kid kiundani.
Yeah.
So mkataba ulikuwa kwa muda gani mpaka kuvunja? Yaani baada ya kusign?
Nafikiri kama mwaka na miezi kadhaa.
Yaani mwaka ufanye chochote, yani hujashoot, hujafanya chochote.
Yeah, na miezi kadhaa.
Ukiongea nao
Maongezi yalikuwepo kwa sababu mimi yani unakuta usijue ukiongea na watu, yani maongezi yalikuwepo. Nafikiri kwamba yani sijui niseme kwamba yani maongezi yalikuwepo, yani mnapanga hadi siku ya kushuti kwamba bwana tunashuti siku fulani. Hii tarehe 28 ndio ilipangwa kabisa. Kwamba bwana tunashuti tarehe 28. Umeshaona? Jiandae, location itakuwa hapa, tutafanya hiki, tutafanya hiki, tutafanya hiki. Tunashuti ngoma hii hapa katika ngoma zako kadhaa. Umeona? Ile siku unakuta kwamba ni vile tu kwamba labda imeisha, unajua zile imepita, kipige bwana tuangalie tena, tuangalie tena hapa.
ukipiga simu kimya, haipokelewi.
Okay sawa. Labda kuna ngoma hii hapa nimefanya, inabidi labda akae familia fulani au huyu hapa msanii fulani akiua humu itakuwa kubwa. Umeona? Unakuta haitimii hiyo kitu. Kwa
Mkataba hewa.
umeona?
Noma sana. So pengine kuna mtu hapa anatamani kumjua Hot Kid nje ya muziki anafanya kitu gani, kwa sababu gharama za kushuti nini hizi mavitu lazima wapate hela sehemu.
Okay. Mimi naweza nikasema asilimia nyingi au asilimia kubwa inayonipatia pesa, kiufupi naweza nikasema kwamba ni muziki, kwa sababu nje ya kuimba mi ni mwandishi pia. Yani huwa nachora muziki. Kuna baadhi ya watu ambao wananichikigi, umeshaona, kuwafanyia.
Sana hip hop.
Mi nafanya muziki yote.
Ushakumwandikia msanii gani muziki wa Bongo Flava?
Mkubwa sikufanikiwa bado, ila nakutana nao
Msanii gani wa katikati ambao umemwandikia nyimbo?
au ambao familia wadogo wadogo kawaida ni wengi, ila sasa unajua kuna ile kumtaja mtu, unajua mtu unakuta labda hajapenda, anaweza asipende, na kuna hizi za kuchangia labda kwa kama familia zetu. Siwezi nikataja nani, ni design kwamba ni wakubwa, Lakini yani wakubwa wameshaonekana, umeshaona nimechora. Mwingine unachora ngoma kabisa, umemaliza yote, unamtumia bwana, hii iko vipi, umeshaona. Lakini sasa ni hivyo kwamba kama yeye hajaweza kukuwasilisha kwamba da bwana, ili goma kafanya mtu fulani, goma ni kubwa linaiti, umeshaona. Kuweza sasa wewe kusema inakuwa ni ngumu, lakini mimi na imani ita nini kama yani ni in short ni kwamba zipo nyingi, zipo.
Okay. Sawa. Ngoma yako mpya inaitwa Mona Lisa.
Yeah, Mona Lisa.
Amapiano.
Yeah.
Do you think Sweni the best kwenye mapiano?
Yani kwanza cha kwanza mi nafanya ngoma zote bro. Yeah, mi nafanya zote.
Kwa nini mapiano? Na mapiano wenyewe nasema ipo kwenye end lifetime Tanzania, inaenda mwishoni mwishoni, watu washarudi kwenye Bongo Flava yao.
Kwa sababu ni unajua kwenye kujitafuta unaambiwa kwenye kujitafuta we fanya kile ambacho kilichopo mbele kikubwa kuweza kuwasilisha mziki wako kwa watu. Umeshaona, kwa sababu kuacha tu mapiano mimi na mabenga hadi singeli yani, umeshaona. Ila labda niseme kwamba amapiano nimeweza kuiwasilisha kwa sababu huu ni wakati wake. Kwa hiyo ikanipa urahisi mimi kuweza kuachia. Umeshaona, lakini kuna ngoma tofauti tofauti. Umeona ya, kuna ngoma tofauti, kuna korabo ambazo nimeshafanya ambao kwa watu ambao wanajulikana, ambao hawajulikani, ambao wamenishirikisha hivyo. Yeah, na zingi.
Okay. Sawa, tumalize na hili hapa. Maybe kuna mtu hapa anatamani kuona uwezo wako wa kuchana pia.
Yeah.
Unaweza kumchania hapa.
Yeah, inawezekana.
Sasa beat hatuna sasa. Meneja, una beat?
Mtandaoni.
Mtafuta beat. Wakati unatafuta beat, wakati unatafuta
Kurahisisha. Nadhani nina biti.
ya, wakati unatafuta ngoma zako mbili za mwisho ni piano, uongo?
Mbili ni piano.
Lakini do you think sasa wanakuambia ustay wapi sana? Kwenye piano ama kwenye michano?
Ninachoshukuru Mungu, yani ninachoshukuru ni kwamba kila ninachokifanya, yani sijui huko kwa wigo litavyozidi kukua, lakini kwa watu wangu wana appreciate.
Au ndo leo wewe fresh tu mwanetu.
Alafu kitu kizuri kinajulikana bro. Kitu kizuri mimi naamini kinajulikana.
Hebu tuwekee
Sasa tutai pray ni aje?
pray tu hapa inasikika.
Inasikika, okay.
Yeah.
Sogezea kwenye mic.
Oh. Okay. Yeah. Hot gang. Oh, yeah, since naanza kuchana, wana kitano walipinga sana, siku hizi wanasema ninavimba kinoma kama dege la Obama. Nimeshakuwa so tena ndama na chana rappers wenu wanashindwa shona, huni zaidi ya unyama. Mi na mziki kufa kufana kama Nyando na 26 number, Marekani na Obama, malaya na bonge la bwana. Okay, sasa leo kimomana sagadeng. Wanangu ni mizengo wamepinda, kujua kunyongo sijikute pusha. Hey, why Buddha, jela leo ushajiona nyampala, Yanga lota cheza mkuda Simba ukiuliza natoke wapi ni Uswazi. Eti naitwa nani mimi ni hoti. Pimo pate dozi mala naweza panda vipi bila ngazi. Hey, si ndo wale wao ni tulopanda ndege bila hata kutumia mbegu. Oh fuck. Naona DM kuna mashtaka, hoti mjini kuna watu wanatamba, alafu ni washamba, wangekujua songesha sepa maana anachofanya. Hey, katibu kata wakata kakata kata kata kukata miti ya kata kata ya ganja, kini miti gani sasa? Oya we boya ukongo mwisho msata, siku hizi mabisho wanapolwa peace na masponsa. Hey, pesa sio sabuni ya bro, sabuni ya uchafu. Ingekuwa sabuni ya bro ingetakatisha wafu. Siku hizi heshima sio shikamoo, mchongo we na noti maana tazo pisi bila do. Usiombe ukankuta niko na wanangu, vitu vingi kichwani tunaza undava, alafu hizo pamba kama tumeshuka kule mabondeni, pipa kwa madiba niga somchalo, ila hizo pisi zinavyojipanga kama uko nira, usijichanganye ukaja nikuta, maana kila engo kunalovurugwa kwa sana, tena wamepagawa wako safi ila sio salama, wala moshi ila sio sigara, na waza moshi muda wote miamala utapigwa kipala. Tunaishi kinafiki na unafiki, la wezi tukutana mawaki na hindo itifaki, wengine kwetu ndona.
Noma sana mzee wangu, noma.
Yeah. Hadi naona yes kabisa, hadi bi mkubwa anapiga se.
Yeah, mimi appreciate uwezo wako. Yeah, ni baraka kitu, ngoma imeenda.
Oh man. Yeah, bless sana.
Noma, ngoma imeenda, ngoma imeenda mwanangu hiyo.
Mungu bless up, mambo yaende.
Bless bro, shukran.
Mimi nakushukuru time yako, chochote cha kuambia Watanzania hapa, mafans wa Hot Kid.
Yeah, bwana, cha kwanza naomba support zenu wa Tanzania kwa hali na mali. Bwana, mimi naitwa Hot Kid, ni msanii wa Tanzania wa kizazi kipya kabisa. Naomba support zenu. Kuna goma langu jipya kabisa ambalo nimeachia YouTube, linaitwa Mona Lisa. Ukiingia tu ukiandika Hot Kid TZ Mona Lisa unaweza ukalipata. Alafu pia bila kusahau katika mitandao ya kijamii kote unaweza ukanipata kwa kuandika Hot Kid TZ. Yeah. Na mangoma yote unaweza ukapata katika all digital platform. Yeah.
Sawa ndugu yangu, mimi nakushukuru sana Hot Kid kwa time yako, for blessing nini.
Thank you. Yeah.
Temeke naamini wako proud of you, wako proud na home kid wao.
Marekani, yeah.
Bless up. Manager, una chochote unataka kusogea useme? Au tuongee siku nyingine manager? Okay, sawa bana. Mimi ni Chaka Samalo, nilikuwa na Hot Kid, by the way ni new generation mpya hip hop, lakini pia anaimba na kufanya mapiano. So unaweza ukamsupport kwenye YouTube channel yake. By the way, mimi nitamwekea bio, nitaweka community pale kwenye YouTube yake ili iwe rahisi kusikiza ngoma zake. So interview unapoisikiliza sasa hivi, basi ujue chini ya hii interview au juu ya hii interview kuna link ya YouTube channel yake pale ili uweze kusikiza. So nenda kwenye upande wa community and then utaona link yake pale, nitamweka pale uweze kusikiliza uwezo wake, au sio? Mimi naitwa Kasamalo, hope tuko enjoy interview ya leo. Behind of the camera yuko Mnyamwezi kabisa, anaitwa Icon Chagola. Hii ni namba A, plate number A, mtu wa plate number A, mtu wa grade A, apendi grade D wala E. Umenipata vizuri?